Karibu katika chaneli yetu ya Flyer TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Yo, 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 listen, this is RayVanny the Vanny Boy. Listen, come see, come see, come see. This is Lamborghini Urus. So this is the kind of life that I'm living when I'm in Joburg, man. Don't play around, follow me. This is next level shit. This is next level shit, bro. This is next level shit. Thanks, boys. This is next level shit. Don't play around.
Unajua kuna watu wanavyofanikiwa unaweza ukadhani Mungu amepanga kuwapa wenyewe peke yao bana. Kumbe si kweli, maskini ya Mungu. Kujituma kwao na kumuomba Mungu kwenye kazi zao ndio kunawafanya waweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Kuna muda najiuliza, I don't know why watu wengi wanapoona mtu kafanikiwa wanaanza kumuhusisha na mambo ya kishirikina na mambo mengine kama hayo. Jana bwana Rayvanny ametujulisha ama kututaarifu kuwa amenunua gari mpya aina ya Lamborghini. I don't know why ni siku gani amenunua gari hilo, ila cha msingi ametujulisha kuwa amenunua gari hilo. Unaweza kusema huu ni mwezi wa neema kwa wanafamilia wa WCB. Hii ni baada ya siku chache hapo nyuma kusemekana CEO wa WCB Diamond Platnumz kuwa amenunua ndege yake binafsi. Kuna mtu anaweza akawa anabisha hili ama asikubaliane na hili, lakini ndio ukweli wenyewe huo. Nini maoni yako? Dropisha comment yako kwenye comment section. Jina langu ni Kman Flyer. Asante.